Hi guys, hi guys. Mmekuaje? Hope you have been fine. Hope you have been well. Eh? Karibuni sana. You are most welcome once more on this YouTube channel, guys. Eh? And before tuendelee na mazungumzo na kujua what next pale mbele, kama we ni mgeni, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, eh? Guys. Eh? I'm here because of one, two, three things zenye ningependa, cause mimi napendanga sana kupeana some advices kwa watu. I like that. I really like that. Eh? Nikiona there is a mistake somewhere, napendanga sana kuingilia katikati, then na try to correct where that mistake is, because ni vizuri sana ukiona mambo hayaendi vizuri sana, unaingilia katikati, unajaribu kutengeneza mahali mambo hayako sawa kabisa kabisa, and that's why I'm here, because I want us to try to rectify where there is a mistake, na pale pengine pia tunazidi pia, kama mahali panataka pia kushukuriwa ama kushukuru, tunashukuru pia na tunasonga mbele. But the main issue why I'm here is because of when things are not working well, eh? Wakati mambo hayaendi vizuri sana, ni vizuri pia mnaangalia, najaribu kuchambua na kuangalia ni kwa nini mambo hayaendi vizuri. The reason why I'm here ni kwa sababu, by the way, tumekuwa tukiona vile mambo yote imekuwa kwa ground, eh? Things have been very hard and tough pande zote, mambo imekuwa mzito tu kabisa kabisa, and nimekuwa nikiona mpaka hata kwa comment section watu wakiongea wakisema, "Oh, by the way, DJ Fred amefanya kazi mzuri, anahitaji zawadi kubwa tu kabisa." Eh? Sasa nyinyi kama fans, nyinyi kama mafans, what kind of gift would you like to gift this man DJ Fred? Na si DJ Fred peke yake, guys, because nimekuwa nikiona, wacha tu balance hii kitu. Tumekuwa tukiona vile wamekuwa wakifanya kazi, even though DJ Fred amefanya kazi kubwa, lakini pia tumeona akina Wambo wamekuwa pamoja wakistruggle, akina Trukei pia watu wamekuwa wakistruggle pamoja. So tunapozungumzia about DJ Fred pia we must consider Trukei pia, because they have done a very great job ya kwa pale kwa ground wamefanya kazi mzuri kabisa. So hiyo tunaweza sema wamefanya kazi and they deserve something big kwa hiyo kazi yenye amekuwa akifanya, na Mungu amekuwa akiwaongoza, alafu pia amekuwa akijaribu kusikiliza pia chenye wanaambiwa pia, na kumekuwa na communication katikati, because by the way tumekuwa tukifanya some calls pamoja na wao, tunaongea na wao, na nyinyi pia mafans pia, hata mkipiga simu pale mmekuwa mkiona venye at least kama kuna shida mahali wamekuwa wakiparticipate vile inafaa ikuwe. So hapo mimi naweza sema they have done a very great job, and I thank God because Senior Dave anaendelea vizuri, Senior Dave ako sawa, anaendelea vizuri kabisa. Mungu anazidi kumpatia nguvu polepole na anakuja kwa mpigo kabisa, anakuja na nguvu zote, anakuja na nguvu zote kabisa kabisa kabisa. So tuzidi kumwombea na hata katika hiyo hali yenye yako, Mungu atazidi kumpatia nguvu polepole, day after the other, day after the other, na mambo yote itakuwa iko sawa. There's this video ambayo nilikuwa nimeweza kushoot concerning Anita na Jeremy. Nimekuja hapa, guys, kuambia kitu moja na ya kwamba I'm not telling you guys, hii inaenda kwa Anita na ni vizuri pia at least kupeana some advice, eh? Eh? Kupeana some advice. Hii ni polite advice. Hii ni polite advice, eh? Na inaenda kwa Anita. Ile kitu ambayo ningependa tu kusema Anita, ni vizuri sana at least Senior Dave, unajua mmetoana wapi na Senior Dave, unajua mmekuwa namna gani, mmekuwa mkiwork pamoja kwa mambo mengi sana, you have been committed together.
Kufanya mambo mengi. Achievements zenye mmefanya ni nyingi sana mkiwa na Senior Dave, eh? And kupitia kwa hizo achievement pia wewe mwenyewe umeona zimeweza pia kukupeleka pia kwa kiwango kingine, pia zimeweza kufikisha katika another level whereby the last like 4 years, 3 to 4 years hapo hivyo haukukwanga vile ulivyo saizi. So I can say that pia Senior Dave ameweza kuparticipate pakubwa sana in your life na to make you who you are right now. Na to add on that, pia Mungu ameweza kuparticipate pakubwa zaidi katika umoja wenu wewe na Senior Dave penye mmetoka. And all that I can say, mafans wanaweza ongea mengi sana. Sisi kuongea tutaongea na hakuna haja nikufiche. Sisi kuongea tutaongea mengi zaidi, mengi tutaongea na tutakurushia maneno mengi kabisa, wakati tunaona ya kwamba labda unakanyaga mahali penye hapafai, na ni vizuri sana nikuje kwako in a polite way. Sitaki nikuje hapa nikisemekani nimeanza kukurushia maneno because I don't like that, eh? But I have come in a polite way to tell you that when talking something or when talking about something, first of all it is good to think about it whether it will hurt you, it will hurt another person or how it will work. Unaona? Because there are some many things that we talk, mostly we talk not knowing that they might hurt someone else or even make our own lives miserable. Unaona? So before at least tuweze kuingia katika kuzungumza jambo ama kunena jambo lolote, first of all we must think of it whether it is good or bad, whether it might come out destroying our own lives or not, whether it might go and hurt another person out there or not. Because kuna mambo mengi ambayo labda tunaweza kuwa tunatoa kwenye midomo yetu, inakuwa ni kama shindano, inaenda kwa maisha ya yule mwingine kumdunga kabisa na hata kumharibia vitu nyingi zaidi. Na tukifikiria labda tunajaribu kumharibia hizo vitu nyingi, tunapata ya kwamba sisi wenyewe pia tunakuwa involved katika hizo vitu. So it is better and good to think of it before doing it, eh. Wewe ni Anita, wewe ni mwanamke mzuri kabisa, na mlipokuwa mnakaa na Senior Dave, you are very great people together, mkiwa pamoja, na ni vizuri pia hata mahali wakati mmezushana kidogo katika hii hali, kwa sababu maisha ya kukosanga hizi vitu, mahali penye huko, don't try to destroy things kwa sababu mmeshakosana na mtu. No, usijaribu kudestroy things kwa sababu umeshakosana na mtu, cause hapo unapatanga ukianza kuregret kwa sababu ya zile vitu zenye umeweza kusema, kutamka na kuzitenda. So the best thing to do it is mtu kama mmeshakosana na mtu, unaendanga unatulia, tuliza roho kwanza, watch that space we between, eh? Ukiangalianga vizuri polepole ni wapi shida iliweza kutokea, na kama shida iliweza kutokea, can that problem be solved or not? Hmm? Can it be solved or not? If it cannot be solved, and you feel like you want to move on by your own, then it is good to do so. But if you want to move by your own, it is not even good, also good to try to mix things, kwa sababu mmeshafanya nini, mmesha part ways, eh. Kwa sababu ni vizuri tujue kwamba ukitoka usiwache kama umegongesha mlango, kwa sababu unaweza kuuhitaji tena. Mara nyingi inakuanga vizuri sana wakati unatoka usiwache kama umegongesha mlango. So cause there are some mistakes zenye mtu unafanyanga, then from there unaanza kuregret mbona ulikuwa unazifanya. So it is good to think twice before you do something, before you engage yourself in something that unaweza pata dakika ya mwisho umeanza kuregret, eh. Na kitu ingine pia unajua, a man is to an error. Mtu lazima anakosea, but the only thing yenye inafanyikanga wakati mtu amekosea ni kujirudia, only that, eh. Na pia ni vizuri pia wakati umekasirika Usifanye mambo yenye hayafai kupitia kwa hiyo hasira. Hiyo ndio inafanyanga mtu anajipata mahali penye hakuwa anafikiria atakuja kujipata. Unaona, it is because ulikasirika, and wakati ulikasirika you did something yenye haikuwa inafaa, then kutoka hapo, baada hiyo hasira kuisha, hapo ndio mtu anaanza kuregret, kwa nini nilifanya hivyo? Naanza kusema huyu ilikuwanga ni hasira, vitu kama hizo, ni vitu kama hizo, unaona. But already ushaweka alama mahali fulani, unaona, na inakuwa ina hurt tu kabisa. So some other things are supposed to be at least you think of it before you act, eh? Kwa hiyo kitu and mtu kama tuseme mtu kama Jeremy, the only thing that I can tell you, eh? You have been working with Senior Dave all that time, eh? Na si vizuri wakati labda mmeweza tuseme mmepitana kwa maneno ama mmeweza kukosana, vile mmekosana, wanaume hawakuangi ati kila wakati sasa ni kuanza kurushania maneno ama kuanza kubishana vitu kama hizo ama namna gani? Cause ukiangalia vizuri sana hiyo muda mmefanya na Senior Dave muda mrefu, na sijaona mahali ambapo Senior Dave amekurushia cheche za maneno hata wakati wewe umeweza kuzungumza. Kuna neno moja tu ambalo niliweza kuliona kwa comment section ya video yako, alisema "God bless you." Hivyo ndio Senior Dave aliweza kusema, and that one is enough. Jeremy, that one is enough. Na si vizuri wakati umetoka kwa kampuni mahali fulani penye ulikuwa unafanya kazi ukaenda mka part ways na mdosi wako, then sasa wewe unakuja nyuma unaanza kusema oh, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, yeye anakaa hivi, yeye anakaa hivi. Inakuwa inaonyesha jinsi wewe mwenyewe ulivyo, how immature you are, Kuonyesha ya kwamba wewe kuna kitu ambacho kimebakia, haufanyi vile inafaa. Kama mmepart ways, go continue with your other things, wachana huyu mwingine afanye nini, aendelee na shughuli zake. Cause wewe hata ukikuja kwake ulipata akiendelea na shughuli zake. So pia wewe kama mmeachana, ile shughuli ulikuwa unafanya before mpatane, just continue with that shughuli na uachane naye afanye nini, aendelee na shughuli zake. Cause after all it will benefit you nothing, eh? Haitakubenefit chochote, unaona. Na pia utakuwa unafanya what we call utakuwa unamfanya again more popularity, unaona, ikuwe ni pande yake sana inapanda juu, unaona, hakuna kuongeza, utakuwa unaongeza pale, na ni vizuri pia at least kama umetoka vizuri, cause mafans pia wako and they are watching everything that is happening on the ground, eh. So kama umetoka kiuzuri, umeenda kwa shughuli zako vizuri, fans pia will understand ya kwamba kazi huwa inaisha, inafikanga mahali mambo inabadilika. So hata kile ambacho utaanza kufanya kule kwingine, kama mmeachana kiuzuri na mdosi wako, kile ambacho utaanza kufanya kule kwingine, fans pia watazidi kufanya nini? They will continue supporting you, they will continue supporting you kwa sababu they also understand ya kwamba mumepart ways, si kiubaya, ni ile tu kawaida, kuna kuanga na vitu kama hizo, mistakes zinatokeanga hivyo, watu wanapart ma ways, na wewe ukaanza shughuli yako. So pia wao they will continue watching your content na shughuli itaendelea kama kawaida. The same to you, Anita. Vile mmekosana na Senior Dave, it doesn't mean sasa kila kitu imeshakosanishwa. No, hapana. Wewe vile mmekosana, endelea na content yako sasa kawaida vile ulikuwa unafanyanga content yako, endelea nayo kawaida pale. Senior Dave aendelee na content yake pale kawaida, and these fans will continue watching what you are doing, yeah? I can remember very well, even before you start arguing, mufike mahali penye mlikuwa mmeshafika, shughuli zilikuwa zinaendelea vizuri kama kawaida, and then nilikuwa naona mpaka some people were giving you some advices, wanakuambia oh, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, but once umekuja ukatoa maneno, imejaribu ku create a very big wall hapa katikati, unaona. So si vizuri hata kidogo. Ile kitu ambayo iko hapa, concentrate on what you are doing, na huyu mwingine concentrate na chenye anafanya, life iendelee mbele. Na ikifika mahali ikuwe ya kwamba labda kuna vile Mungu anataka kuchange maneno, then it will be good, well and good, because nothing is permanent. Hakuna kitu ambayo inakwanga permanent, eh? Hakuna kitu ambayo inakwanga permanent. That was my advice, eh? Na ile kitu ambayo iko hapa, guys, Na pia ni vizuri pia sisi ambao ni labda kama wewe ni fan wa Anita, fan wa Senior Dave na nini, ukiwa pale hivyo, at least it's good to advise each other, to advise each other, ndio tusikuwe labda tunaporomosha mahali moja kwa sababu ya zile vitu ambazo tunaziona kwa ground. Hapana, to advise each other na life isonga mbele, cause after all hao wote ni watu wetu and we love them, eh? We love them, eh? Cause ulimi nayo huwa inazungumza na inateleza. We advise each other, tufanye kazi pamoja, tusonge pamoja, naye mambo itakuwa iko fiti. Kama mtu amekosea, tumkosoe mara moja. Tukishamkosoa akosoleke pia yeye, alafu turudi kwa barabara, tufanye kazi kwa njia ambayo inafaa. Nashukuru sana guys for all wenye wamekuwa wakisupport in this matter kwa upande zote mbili. Mungu awabariki tu kabisa na atende makubwa. Na vile mmekuwa mkisema, sijui mnataka DJ Fred apate gift aina gani, nyinyi wenyewe ndio mtaamua kule wenye mambo itakuwa kule na group yote ya team Senior Dave, and I hope all shall be well. Mine was just a piece of advice and to try to correct where there is a very big mistake, na najua mambo yote itakuwa sawa. So mbarikiwe tu kabisa and have a wonderful time. Na kama wewe ni mgeni labda huja subscribe kwa YouTube channel yangu, like, comment and subscribe and make sure you don't forget to ring the notification bell, ndio kila wakati I upload a new video you be the first person to see or to watch that video. Na God awa bless tu kabisa na muwe na time fiti tu kabisa kabisa.